Club watu wanatokelezea, si watu wako wengi manze wametokelezea. Abass na Chantelle wametokelezea, cheki vile hizo macho zimetokelezea.
Si mwingine bali ni huyu.
Natoka keja bila makeup, sijajipodolea na bado nakaa poa, nimetokelezea.
Amejitokeza mbele ya umma siku zote akihiari watu wamtambue kwa sauti tu kwenye redio.
Nikifika club watu wanatokelezea, si watu wako wengi manze wametokelezea.
Usemi wake na mtiririko wa maneno ukiganda kwenye masikio ya wengi, yeye akiwa bingwa wa muziki wa kufokafoka, lakini jina Tokelezea likiwa kibwagizo katika kila sentensi anayoitunga.
Nitatokelezea, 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 nitawapokea bora watatokelezea, cheki vile
Wengi wanamtambua kama Chantelle, lakini jina lake halisi ni Winnie Wambui, msichana aliyetoka kwenye familia yenye uzito katika jamii.
Mi ndio last born wa familia yetu. I have four brothers. Generally ni wao wamenilea. So like sheng yenye ninaongea mostly tokelezea, words hizo zenye nimetumia hapo ni wao walinifunza.
Utunzi wa wimbo wake huu haukuwa hiari. Wimbo huu ulikuwa ni zao la urafiki wake na mwanamuziki Abass ambaye wamejuana kwa muda sasa na walishirikiana kuimba.
Abass alinipa changamoto, akaniambia siwezi rap. Tukabishana tukabishana, nikamwambia naweza, akaniambia sawa, acha tuone venye utafanya. Nikaandika wimbo, tukaenda studio, tukapatiwa beats, tukaziandika na tukatoa Tokelezea.
Sasa jina lenyewe limenata mtaani kama gundi na kupewa maana pana.
Ni kama to appear on a certain mission which is to be successful. I must be successful, kitu kama hiyo.
Kutokelezea imetokana na jina kutokea, lakini watu wengi wameipea meanings different. For example, kila kitu kwa kila sentence mtu anasema lazima yake kutokelezea.
Huu wimbo wako watokelezea, huoni kama utaweza labda kuwaathiri wanafunzi hasa katika masuala ya uandishi wa insha?
Tuseme unataka kuwa mtangazaji, utaenda kwenye runinga unaambia watu fulani alitokelezea ama mbunge yule alitokelezea. Hapana.
Si kila mtu anaweza understand Kizungu. Watu wengine wata understand Kiswahili, wengine wata understand Kisheng na watu wengine wata understand Kizungu. Lakini mostly in Kenya watu wengi sana wa understand Kisheng.
Hizo haga zimetokelezea, sababu wanasema timi na kulambolea.
Kando na hayo, wimbo wenyewe unaonekana kutozingatia maadili ya jamii. Je, iweje kwamba mwimbaji aimbe wimbo unaosababisha mmomonyoko wa maadili?
Zile vitu watu wanaogopa kabisa kuzisema, wewe unazisema. That's what makes a good musician, a good rapper, a good anything.
Ni mwanamuziki anayepania kuendelea kujenga kasri lake la uimbaji, na japo Tokelezea kilikuwa kibao chake cha kwanza, ameungana na mwanamuziki Long John kutoka Afrika Kusini na wamerekodi wimbo mwingine. Chantelle amepuzilia mbali kuwepo kwa uhusiano wa kimapenzi na mwanamuziki Abass ambaye anamtaja kama mlezi wake kimuziki. Kando na wanamuziki, Chantelle hushiriki katika maonyesho ya urembo na vilevile kuuza bidhaa mbalimbali.
Mimi hapa Chantelle nimetokelezea katika hizi enzi zetu, nimetokelezea pia katika enzi zao nitatokelezea. Miondoko imetokelezea na Franklin Macharia.